Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa tunapolisikia neno lake. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, wewe uliyetuumba kwa neema yako na ukatuweka tukutumikie, tunakushukuru kwa siku hii uliotupa tunapokusanyika mahali hapa katika jimbo hili la Kaskazini la Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa lako la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambapo tunashuhudia matendo makuu kuingizwa kazini kwa mkuu wa jimbo. Nakusihi neema yako iwe katikati yetu sasa tunapotafakari ujumbe wa neno lako. Neno lako lituongoze, lituimarishe, ili tuijue njia ya kufuata wewe na kipekee utumishi wetu mbele zako, ili baada ya maisha haya nasi tukaurithi uzima katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu ambalo napenda tushirikiane katika ibada hii ni neno letu la mwaka la dayosisi kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 33 mstari wa 14. Neno la Mungu nalisoma katika jina la Bwana. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Ameni. Tuseme maneno yote hayo pamoja. Utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Amini. Na tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa jimbo la Kaskazini, siku ya leo ni siku ya furaha kubwa, siku ambayo tumeingoja sana sisi sote, siku ya kuingizwa kazini mkuu wetu wa jimbo hili Mchungaji Charles Kakai, ambaye anaitwa na kutumwa kuwa mtumishi, tena mtumishi asiyefaa, kusimama kulihubiri neno la Mungu na kuchunga kundi la Mungu katika jimbo hili la Kaskazini. Mungu yeye anachagua na kuita watu wake, tena kwa wakati wake, kwa neema yake, tena bila kushawishiwa. Anachagua kwa anavyotaka, kama alivyo tutuma wengi tulioko mahali hapa. Na sasa ni zamu ya Mchungaji Kakai, ni zamu kwa zamu, ni kupokezana vijiti, na sasa ni zamu ya Kakai huku jimbo la Kaskazini. Na neno hili nilipokuwa nalisoma kwa mara nyingine, ambalo ni somo letu la mwaka huu, nikaliona ni kana kwamba limeandikwa kwa ajili ya Kakai katika siku ya leo, kwamba maneno haya ni kama Kakai anaambiwa kwamba uso wangu utakwenda pamoja nawe Mchungaji Kakai, nami nitakupa raha. Bwana asifiwe sana. Nami nitakupa raha. Kama maneno haya yanatamkwa hivyo. Lakini maneno haya anapoambiwa Mchungaji Kakai, wanaambiwa wana jimbo la Kaskazini kwamba msiogope katika utumishi wenu, maana utumishi huu sio wa mtu mmoja, tunatumika wote. Kwa hiyo mnaambiwa na nyinyi wana jimbo hili kwamba msiogope, uso wa Mungu utakwenda pamoja nanyi, nanyi mtapata raha. Neno hili Musa aliambiwa na Mungu. Nafahamu habari hii. Musa aliambiwa na Mungu kwa sababu alifikia hatua ya kukata tamaa, akiangalia kundi lile la wana wa Israeli linavyomwasi Mungu. Musa alifikia hatua ya kukata tamaa. Lakini kumbuka, wana wa Israeli ambalo ni kundi Mungu alilolichagua, akawapenda, akawapa majukumu ya kufanya, ya kumtumikia, tena akawaondoa katika shida kubwa, katika dhiki ile walipokuwa kule utumwani Misri, akawavusha katika bahari ile kwa mkono wake wa pekee sana.
Bahari ya Shamu. Je, ni mambo ya ajabu. Ingekuwa ni mimi kuvushwa katika maji yale, nafikiri nisingekubali kuachana na huyo Mungu tena. Maana wewe fikiria ni mto, bahari kubwa, anaambiwa tu Musa, wewe gonga fimbo yako, na bahari ikagawanyika, wakaambiwa ingieni mvuke. Nafikiri hata ile saa ya kuvuka, kwa vyovyote mimi ningekuwa wa mwisho. Kwamba jamani, huku ni maji eti yametengana, unajuaje kwamba yatavumilia mpaka tufike ng'ambo? Yaani unaambiwa haya ingieni. Kwa vyovyote watu wenye mashaka mashaka angewaambia hebu tangulieni kakundi kadogo kwanza. Tena kwa Wasambaa wangesema waongoe wavie. Wamna haya ingiai. Wanaume wangesimama pembeni kwanza. Maana vinatisha jamani. Vinatisha. Kwamba tukaingia katikati ya maji vikiporomoka itakuwaje? Haya watangulia wakina mama. Tena wanaume wa Mlalo wakisema haya waume wana ne wadhinke. Ishwagoshi netiwe kono nyuma tatongea. Tunafuata. Vinatisha, natisha. Lakini maji yale yamegawanyika, wana wa Israeli wakavuka. Tena wakavuka kwa vyovyote. Ingekuwa sasa wale ambao wana mashaka mashaka ni kuvuka kwa haraka. Kwamba jamani tuvuke haraka haraka, maana hujui kwamba vitakuja saa ngapi. Wakavuka wakafika ng'ambo. Ukisoma ule mlango wa 15 wa kitabu hiki, alikuwepo nabii mke, mwanamke mmoja anaitwa Miriam. Akaimba yule wimbo wa shangwe wa kumshukuru Mungu jinsi alivyowavusha katika bahari ile. Wakafika ng'ambo. Alitunga wimbo ule. Na walipokuwa kule ng'ambo, kundi la Wamisri ambalo lilikuwa linafuata jeshi lao lilipoingia kwenye maji yale, lenyewe likamezwa na maji yale, wakaangamia wote. Wana wa Israeli wakaendelea na safari. Lakini wana wa Israeli hawa walikuwa na mioyo ya pekee sana. Hapo mbele kidogo, ukisogea mbele, wakashikwa na njaa, wakaanza kumlalamikia Musa. Wakashikwa na kiu, wakaendelea kumlalamikia Musa. Walipopata tu matatizo, walimlalamikia Musa. Tena walimwambia hata maneno mabaya wakati mwingine, kwamba wewe Musa, umeona kule Misri hakuna makaburi ya kutuzikia mpaka unatuleta ili tufie hapa jangwani. Wana wa Israeli walikuwa na hali ngumu kweli. Sasa somo hili wamefika pale kwenye mlima Sinai. Walipofika mlima Sinai, ukiangalia kuanzia mlango ule wa 30, wa 31 na kuendelea, Musa akaitwa na Mungu kule mlimani ili apokee amri 10 za Mungu. Lakini akiwa kule mlimani kukawa na ukungu, wingu kama tunavyoona mawingu. Ule mlima ukafunikwa na wingu kubwa. Na akakawia sana kushuka. Wakaogopa, wakaanza kusemezana, tumwendee Haruni ambaye tumekabidhiwa. Musa alipopanda ametuachia Haruni. Tumuombe Haruni kwamba Bwana, sasa imetosha. Hatujui huyo Musa atakaa siku ngapi huko. Tunaomba tutengenezee ndama tuweze kuabudu. Wakachukua, tunaambiwa walichukua chain za dhahabu. Kumbe hizi chain za dhahabu wanavyovaa kina mama hazikuanza leo. Wakachukua na huko kwenye masikio na bangili zikatengenezwa. Haruni akatengeneza ndama. Na hapa ndipo ninapoona shida ya Haruni, kwamba hawa watu wewe umekabidhiwa, wanakushawishi jambo baya, wewe unatenda kama kiongozi. Na mchungaji Kakai, watu wa jimbo la Kaskazini najua ni watu wema, mimi nimetumika katika jimbo hili, ni watu wazuri. Lakini wakitokea wachache wakakwambia mambo ambayo unaona yanaenda kinyume na neno la Mungu, kataa. Una uwezo wa kukataa. Si umepewa kuwa kiongozi? Sasa eti Haruni anaambiwa tutengenezee ndama kwa kutumia dhahabu, wasema haya zuia kai. Ala, wewe umekabidhiwa tu kuongoza, una uwezo wa kukataa. Uwezo wa kukataa. Kurekebisha kidogo mawazo. Si umepewa kuwa kiongozi, unaweza kurekebisha kidogo, unawaita wazee wa kanisa, ukashirikiana nao mkajadili kwamba jamani hili linakaa kaje? Kakaje? Kuna mambo ya kukataa. Lakini Haruni akatengeneza ndama, na baadaye waliendelea kusujudia ndama yule. Musa aliposhuka kutoka mlimani, anasikia watu wanacheza kwa furaha hapo, anasema wanacheza nini hao? Aliposogea karibu, anaona watu wanasujudu, wanasujudia ndama.
Na huku kumbuka ameshika amri 10 za Mungu. Na katika amri 10 zile, ile ya kwanza kabisa pale inamtaja, inasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Musa akasikitika na kuona haya yamekuwa mambo magumu, kwamba hawa wana wa Israeli wamechoka mpaka kiasi hiki. Mimi nimeshuka mlimani na kupewa amri hizi, sasa wanaabudu miungu mingine. Na amri ya kwanza inaonyesha kwenye kibao kile cha upande wa kushoto kwamba mimi ni Bwana Mungu wako. Akashikwa na hasira, naye akapasua zile mbao za Mungu chini. Si unaona hasira ya mwanadamu? Mchungaji, usije ukashikwa na hasira na wewe ukaanza kwamba hawa hawatii basi mimi hata navunja kanisa. Hawa hawatii basi nafanya lolote nalofanya. Kuna maana sio la kwako. Wewe umekabidhiwa tu hivi vibao unavivunja, ni vya kwako? Si ni vya Mungu jamani? Ametoka mlimani akavivunja eti kwa hasira. Na Musa alikuwa na hasira, baadaye ilimletea shida kule mbele. Ukisoma kule mbele hata kwenye kuwapa maji tu, kwamba mnanisumbua sumbua niwape maji haya, akagonga, akaambiwa gonga mara moja, lazima kutii masharti ya Mungu. Akagonga mara mbili, akaambiwa hata utaingia basi kwenye hiyo nchi ya ahadi. Kuna mambo ya kuangalia. Wakasikitika. Na ukisoma sasa mlango huu wa 31, 33 mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Musa, haya wachukue hawa watu uende nao kwenda kwenye hiyo nchi ya ahadi niliyowaahidia. Wachukue hawa watu uende nao, lakini mimi sitakwenda pamoja nanyi, sitakwenda. Wachukue hawa watu. Tena ukiangalia pale mwanzoni kwenye mlango wa 3 mstari wa 7, Mungu aliwaita hawa ni watu wangu. Nimesikia kilio cha watu wangu, nami nimeshuka kutoka mbinguni kuja kuwasaidia. Lakini kwa ajili ya jambo hili sasa hawaiti watu wangu tena. Anaambia wachukue hawa watu uende nao, lakini mimi siendi. Sasa akiwa mtu mwenye haraka haraka atasema hata kama huendi mimi naenda. Eti kwa Mungu si amesema haendi, ameniambia niende, naenda sasa. Usije ukafanya hivyo mchungaji Kakai. Ukiona Mungu haendi acha. Ni heri uache kwenda. Yaani hiyo safari afadhali uianze tena kwa upya. Maana kama Mungu haendi, eti unaenda tu na hili jimbo la kaskazini unaenda wewe mwenyewe, Mungu hayumo. Ni heri uache, utulie, uanze kwa upya. Na siku zote katika utumishi wetu ni kuhakikisha tunamuuliza Mungu kwamba je, Mungu yuko pamoja nasi? Mungu anatembea nasi? Hilo ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Maana kama Mungu hayupo pamoja nasi tunatembea wenyewe tu. Wasambaa wanasema kuhoingana. Unahoingana tu maana Mungu haiko pamoja nawe. Wewe utaona watu ambao wanafanya kazi bila Mungu wanavyopata shida katika nyakati hizi. Kama Mungu haendi, ni heri usiende. Na Musa alipoona mambo yale kwamba Mungu haendi, akawakusanya tena wana wa Israeli akasema, jamani, mambo yameharibika, tutubu mbele za Mungu. Mungu atusamehe, Mungu atumrudie tena, tutubu dhambi zetu, atukubali kwa upya, ndipo tuendelee na safari. Watu wakatubu, na walipotubu dhambi zao, Musa akamwendea Mungu akamwambia, Bwana, kama wewe huendi pamoja nami, kama hutakwenda pamoja nasi, usituchukue kutoka mahali hapa, hata mimi sitakwenda. Na hili ni jambo kubwa la imani. Na ndipo Mungu anasimama anamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wetu tunayemwamini ni Mungu anayesamehe. Anasema dhambi zako hata zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazisafisha kuwa nyeupe kama theluji. Mungu amefuta dhambi yao, amewasamehe dhambi zao. Sasa anafuatana nao, anasema tena nitawaongezea kitu cha ziada, nitawapa raha katika safari hii. Ameipokea toba. Mambo makubwa tunayofundishwa ndugu zangu, kwanza tusimwache huyu Mungu wetu, tumtegemee katika safari yetu. Lakini usiseme kwamba dhambi zangu zimekuwa kubwa sana mbele zake, kwa hiyo hata nisikiliza tena. Wewe endelea kumfuata Mungu hata kama umefanya jambo gani gumu, mwambie Mungu unisamehe, naomba kuanza kwa upya, na Mungu ataanza pamoja nawe kwa upya, maana yeye ni mwema na mwingi wa fadhili, atasamehe pale tunapotubu.
Kwa hakika najua jimbo hili lina baraka nyingi. Mchungaji Kakai, jimbo hili lina baraka nyingi na utaziona baraka zake ukimtumikia kwa uaminifu. Nimetumika katika jimbo hili, niliingizwa kazini katika viwanja hivi mahali hapa kuwa mkuu wa jimbo la Kaskazini miaka ile, na nimetumika kama mkuu wa jimbo, na katika safari yangu ya maisha nimeendelea kushuhudia baraka za Mungu kwa kuwa uso wa Mungu umetembea pamoja nami. Endelea kushirikiana na wanajimbo la Kaskazini ukazione baraka hizo. Tena katika jimbo hili nimeona baraka zimeendelea kuongezeka kupitia usharika huu na washarika wale walioko nje. Mmefungua nyumba nzuri, nyumba ya kisasa ambayo imejengwa katika usharika huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nyumba ya kisasa nzuri, na mimi nawapongeza sana kwa ujenzi mzuri. Sisi tuliishi kwenye nyumba zile, si kwamba hazikuwa za kisasa kwa wakati ule. Nilikaa kwa siku chache kwenye nyumba pale upande wa chini, wazee wangu wa kanisa wakati ule wasema basi tuombe tuhamie kwenye nyumba hii. Nikahamia kwenye nyumba hii hapa, nikahamishiwa hapa, tukakaa hapa. Tulipitisha umeme chini, sijui kama bado unapita chini, wale mafundi wangu, unapita chini kuingiza kwenye nyumba hiyo, na nyumba hiyo ikawa imepata umeme, tukaishi kwenye nyumba hiyo. Sasa tunakaa, umehamishiwa, unapewa nyumba ile kule chini. Ingekuwa ni mimi ningehama kuanzia kesho. Yaani kuanzia kesho nahamia kule. Mchungaji Kakai tumeongea na asema nitafanya bidii katika majuma haya, hawatanikuta tena hapa, nahamia kwenye nyumba mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hamia kwenye nyumba mpya, kaendelee kutumika katika nyumba ile, kumtumikia Mungu ukiwa katika nyumba mpya. Tunasema kuna mabadiliko mengi katika nyakati hizi. Na kwa kuwa kazi hizi tunapeana vijiti, ni kweli. Wengine wamejenga, tumesikia ile historia kina mchungaji Bendera alianzisha ujenzi ule ukasogea sogea, hakuweza kukaa katika nyumba hili. Na akaja mchungaji Anderson Kipande, mkuu wa jimbo, naye akasogeza sogeza mpaka vilipokaribia mwisho akahamishwa. Huu hamisho nao una mambo siku hizi. Vinakaribia mwisho amehamishwa. Sasa anaingia mchungaji Kakai, yeye amekuja tu kupiga rangi, anahamia. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunavyofanya sisi wachungaji. Tunavyofanya sisi wachungaji. Na wakati mwingine tumechanganywa tu na washarika. Washarika wametuchanganya, na washarika niseme msituchanganye. Msituchanganye. Washarika fulani mahali nilipokuwa nahamishwa akaniambia usihame mahala nyumba hii ndio umemaliza hivi karibuni. Kwani hiyo nyumba ni ya kwangu jamani? Si ni nyumba ya Mungu, nyumba ya kazi ya Mungu. Sasa nyinyi mnaniambia nisihame mimi. Kuhama ni wajibu wetu, tunaondoka kwa sababu Mungu anatutuma kwenda kutumika kila mahali tulipoitwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchungaji, tunakupongeza, unaingia katika nyumba mpya. Katumike tena wakati huu ambao Mungu anafanya mambo haya. Na uso wa Mungu utakwenda pamoja nawe. Anaposema uso wangu utakwenda pamoja nawe, anamaanisha tena, hasemi miguu yangu itakwenda nawe. Anataja uso, maana uso unaangalia pote pote. Maana yake ni kwamba atakuwepo juu akikuangalia kwa chini, atakuwepo chini akitembea nawe, atakuwepo mbele yako akitembea nawe, atakuwepo nyuma, kushoto na kulia. Kwa hiyo uko kwenye uwepo wa Mungu katika safari hii, hutembei peke yako. Na hili ni jambo kubwa kwako mchungaji Kakai, lakini kwa washarika wa jimbo la Kaskazini na wanadayosisi kwa ujumla, uso wa Mungu kuukaribisha katika maisha yetu, utembee nasi, tutaona mambo makubwa, tutaona baraka nyingi, tutaona mambo mengi ambayo Mungu anatutendea katika nyakati hizi. Tusikate tamaa. Wengine wamekata tamaa kabisa kwamba nimemlilia Mungu katika maisha yangu, katika shida ya kuugua kwangu, nimepata shida nyingi katika kila ninalolifanya, kuiombea familia yangu, sioni badiliko lolote. Labda huyo Mungu ameghairi, Mungu amesahau. Kama wana wa Israeli, wengine wamegeukia miungu mingine, wengine wameangukia kwenye miungu isiyofaa. Lakini hata kama Mungu anakawia kwa mawazo yetu ya kibinadamu, maana Mungu hakawii, lakini kwa jinsi tunavyohesabu sisi, labda nimemuomba miaka 5 hasikii, miaka 10 hakusikia, watu wameingia katika shida. Tusiwageukie hawa, tusigeuke upande mwingine, Tujue kwamba Mungu ahadi zake ni za milele na ahadi zake ni za kweli. Ataendelea kutembea pamoja nasi na atatupa raha. Usikate tamaa. Tena katika nyakati hizi ngumu, mwaka huu tuna mambo mengi. Tuna uchaguzi wa serikali yetu, kuanzia madiwani, wabunge na rais, hata mengi ambayo yanajitokeza nyakati hizi. Tusikate tamaa, tumwangalie yeye tu, tuendelee kumgeukia yeye Mungu tu, tukimuomba atuchagulie viongozi wazuri, atupe viongozi wazuri wenye nia ya kuongoza taifa letu. Na nitoe wito kwa wanadayosisi wote katika mambo haya na uchaguzi huu, tusikubali kurubuniwa kwa kupewa rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Kwamba eti kura yangu mimi nifanye kuiuza, ninunuliwe mimi. Hapana, usikubali kuuza kura yako. Kapigie kura yule unayemtaka. Pigie kura yule ambaye unaona huyu atatuvusha kweli, huyu anafaa. Na ukiona hafai usimpe, hata kama ni jirani yako, hata kama ni jirani yako, hata kama ni ndugu yako. Maana hatuchagui kwa ajili ya majirani zetu, marafiki zetu, ndugu zetu. Tunachagua viongozi watakaolisaidia taifa hili. Ndio maana mara nyingi nimekumbuka ule mfano yule mama, naomba kurudia hapa. Yule mama alikwenda kwenye uchaguzi na mume wake. Walienda, nafikiri sijui alikuwa anagombea udiwani, sikumbuki. Sasa wanashangaa kura zinahesabiwa, yule baba amepata kura moja. Si tumekwenda wawili, mimi na mke wangu, amepata kura hii moja. Acha ugomvi humo njiani, mgosha atashimbuka. Anafika nyumbani, mama amepika ugali. Haya baba sema sitakula, uniambie kwanza kura yako umempa nani? Mama yule akamjibu yule baba akamwambia, kama hao wasiokufahamu tu hawakukupa kura, je, mimi naye kufahamu? Yaani kumbe amejua kwamba huyu tukimpa kura hamna lolote hapa. Kwa nini nimpe kura? Kwa nini nimpe? Baba ni kweli imemsikitisha kwamba kwa kuwa mama ananifahamu vizuri hakunipa kura. Lakini mama nafikiri alitumia haki yake sawa sawa, kwamba hatuchagui kwa ajili ya kuleta unga na chakula hapa nyumbani. Tunachagua kwa ajili ya eneo letu kubwa. Kwa nini nikupe kura? Kama ni kwa ajili ya familia yetu tu sawa, lakini kwa kuwa ni jamii nzima inayotuzunguka sikupi. Mwana nakufahamu, huyo ni mkoshiko shido mumia. Hata mkakura hatupati chochote hapa. Maji hayatafika, barabara hazitatengenezwa, yani aha haho du. Ukiona kwamba yupo yupo tu usimpe. Hata akikupa pesa usimpe. Usimpe, tumia haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutumie nafasi yetu kuchagua viongozi wazuri. Mimi sishawishi kwamba mchague nani, maana hata mimi najua nitakayemchagua na silazimishwi na mtu. Najua nitamchagua yupi, nitachagua diwani nitampa yupi, mbunge nitampa yupi, rais nitampa yupi, wa chama kipi, mimi ninajua. Kwa tafuta, jua wewe namna yako utakayempa kura yako bila kushawishiwa, hata kama ni mume wako. Ukiona hana maendeleo yote ya kuleta, usimpe kura. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya haya yote, Mungu anayeahidi atatembea nasi kama anavyotuahidi katika neno lake. Uso wangu utakwenda pamoja nawe. Uso wangu utakwenda pamoja nawe mchungaji Kakai. Uso wangu utakwenda nawe wana jimbo la Kaskazini. Uso wangu utakwenda nanyi wana dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Tena hautaishia hapo tu, atatupa raha. Bwana asifiwe. Atatupa raha. Tena raha inayotoka kwa Bwana ni raha ya kweli, sio raha ya kubahatisha bahatisha, sio ile raha ya kujipa mwenyewe, ni raha ya kweli, raha ya kweli. Pale Cathedral tulipoingia mwaka mpya, nikakutana na roli kubwa limebeba, wanahitaje usijui ni viroba na vitu gani wameandika huku, wanaita gin. Kuna vitu vinaitwa gin siku hizi, ni wale wanaovifahamu ngoja wasinyoshe mikono hapa, lakini kuna watu wanaita gin, vitu vikali kali, limejaa roli, alafu huko nyuma limeandikwa raha jipe mwenyewe. Vitu vileo vile vikali vikali. Na nikashangaa kesho lile roli limeisha, linaletwa jingine. Sema jamani, huko Lushoto kumbe watu wanajua kujipa raha. Sasa hii raha hii tunayojipa wenyewe ni ya muda mfupi. Raha hiyo kuu tunayopewa Na Mungu anaotuahidia ni raha endelevu, inaendelea kutoka katika ulimwengu huu na zaidi itaendelea hata katika uzima wa milele. Hiyo ndio raha tunayoitiwa. Tuendelee kuichumilia raha hiyo ambayo Mungu anatuitia. Baada ya dhiki hizi za dunia hii, tuipate hiyo raha kuu, kuurithi uzima wa milele. Na Mungu atubariki sisi sote na alibariki neno lake. Amen.